Nuru ya Kristo naamini inaendelea kukuangazia mahala popote pale ulipo. Cha msingi ni wewe tu kuwa sambamba pamoja nasi. Wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assemblies GRA. Kanisa lipo Shunu katika manispaa ya Kahama. Leo Alhamisi ni siku maalum kwa ajili ya ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 8:30. Karibu sana mahala popote pale ulipo, Kristo Yesu yupo kwa ajili yako. Hakuna kiingilio, ibada ni bure kabisa. Inaanza saa 8:30. Kama ni mgeni hujawahi kufika, chukua usafiri, mwambie nipeleke kanisa la Divine, utafika kanisani. Lakini pia siku ya kesho kuna ibada ya maombi na maombezi ambayo inaanza saa 12 kamili za jioni mpaka saa 2 kamili usiku. Na siku ya Jumapili ibada inaanza saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7. Baada ya hapo basi saa 12 kamili mpaka saa 2 kamili usiku kuna ibada kwa ajili ya vijana. Hawa ndo wanafanya upate ufahamu wakati huu. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki. Studio nipo na mtu wa Mungu. Shalom, shalom mtu wa Mungu. Shalom Maranatha, karibu.
Amina. Napenda kumtukuza baba yangu ambaye ameweza kuniuisha na kunitia nguvu. Namshukuru kwa wema wake, uaminifu wake, asubuhi, mchana na jioni, kwa sababu yeye ni mwema tena ni mwaminifu, anatenda kwa wakati wake, haombwi kwa nguvu, halazimishwi na wala hazuiwi kutenda mapenzi yake kwa kila mtu. Basi kwa kuwa imempendeza yeye ili niweze kusikika katika studio za Divine Radio, tutaendelea na somo letu la jana linalohusu huduma za Roho Mtakatifu, na leo nitajikita katika karama ya uponyaji. Tukaombe. Baba mwema, Mungu uliye mtakatifu, Mungu uliye mkuu, ingawa wanadamu wanajiita wakuu, wewe ni mkuu zaidi, usiyelinganishwa wala kufananishwa. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Bwana wa mabwana, Mungu tendaye mambo makubwa ya kushangaza. Na ndio maana mwezi huu ni mwezi wa maajabu. Baba, katuonyeshe ishara, miujiza na maajabu, ili wale wasioamini wapate kuamini na wayaone matendo yako makuu ya nguvu ya udhihirisho katika kanisa lako. Baba, nakushukuru kwa sababu umenikirimia afya, uhai na uzima ili niweze kutumika pamoja na wewe sawasawa na neno lako ya kwamba Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema kwa sababu ya kusudi lake. Baba, kusudi lako likatimie na shauri lako likasimame kwa ajili ya mafundisho ambayo yanatoka katika kipindi cha Pata Ufahamu. Kuna watu wengi ambao wanateseka na hawajui kwa nini wanateseka na hawajui nini kinachowatesa, na kwa kuwa Roho Mtakatifu yupo kutusaidia ili kuweza kuyaweka bayana, mtu aweze kufunguliwa, mtu huyu aweze kutoka gerezani, mtu ayatoke makaburini, mtu atoke mapangoni, mashimoni, mtu atoke mahali ambako wamemtundika. Kuna waliotundikwa. Baba, ninaomba waopoe, waokoe, waponye katika jina la Yesu. Amina. Nasoma tena kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 20 mpaka mstari wa 26. Mtu mmoja jina lake Anania pamoja na Safira mkewe aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake. Mkewe naye akijua haya, akaleta fungu moja akaliweka miguuni pa mitume. Petro akasema, Anania, kwa nini shetani amekujaza moyo wako kumwambia uongo Roho Mtakatifu na kuzuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako? Na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, thamani yake haikuwa katika uwezo wako? Ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania aliposikia maneno haya akaanguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe akaingia, naye hana habari ya hayo yaliyotokea. Petro akamjibu, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, imekuwaje hata mkapata kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu yao waliomzika mumeo ipo mlangoni, nao watakuchukua nje wewe nawe. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi kawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia haya. Tuishie hapo, baadaye nitaendelea. Nataka nizungumzie huduma ya Roho Mtakatifu. Jana nilifundisha kwa uchache nguvu ya udhihirisho kupitia huduma ya Roho Mtakatifu, na niligusia habari za Anania na Safira. Wakati Mungu anataka kudhihirisha matendo makuu ya nguvu ya udhihirisho katika karama za Roho Mtakatifu, katika ishara, miujiza na maajabu kwa kanisa, lazima matendo ya kushangaza yaanze kutokea ili watu wapate kujua ya kwamba yuko Mungu katika Tanzania, yuko Mungu katika Afrika, yuko Mungu katika ulimwengu. Na huyu Mungu haonekani kwa macho, lakini huyu Mungu yuko tayari kuleta matendo makuu na nguvu ya udhihirisho kupitia huduma ya Roho Mtakatifu ambayo inataka kuonya ili watu wapate kuogopa na hofu ipate kuwashika watu. Na jana nilikuwa nasema utafika wakati kwenye ofisi za serikali, sio kwamba watakuwa wanaomba kama wanavyofanya Kenya. Hofu kuu itawaangukia watu ili wajue. Na niligusia vyombo vya serikali, taasisi, wafanyakazi na hata ndani ya kanisa. Maana neno la Mungu linasema hukumu ya Mungu inaanzia kwa watu wa Mungu. Hukumu ya Mungu inaanzia kwenye nyumba ya Mungu au nyumba ya Mungu. Kwa nini? Ili hofu kuu iwashike watu waweze kuogopa, kujua ya kwamba yuko Mungu ambaye anatenda matendo makuu na nguvu ya udhihirisho katika ishara, miujiza na maajabu. Na wakati ule nilipokuwa naanza kipindi siku ya Jumanne, nikasema mwezi huu wa tatu ambao mnaitwa mwezi Machi utakuwa ni mwezi wa maajabu. Kwa nini ni mwezi wa maajabu? Kuna hofu kuu inaenda kuwashika watu mioyo yao. Wale ambao walikuwa wanajiendeaendea, wanafanya vitu katika mazoea, na wengine wamemzoea Mungu kupitia imani zao, dini zao na mafundisho yao au mapokeo yao, na wakati huo wakidhani wanamfurahisha Mungu au wanampendeza Mungu au wanamtumikia Mungu wa kweli. Hofu kuu itawaangukia. Kwa hivyo kanisa linahitaji kujiandaa katika kuvikwa nguvu na uweza ili wapate kuyaona matendo makuu ya Mungu ya ishara na miujiza Na maajabu katika nguvu ya udhihirisho kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Kwa nini kipindi cha Petro na Yohana mambo haya yalitokea? Yalitokea kwa sababu watu walikuwa na kawaida. Biblia inasema msifuatishe namna ya kawaida za ulimwengu, maana ulimwengu una kawaida zake, na watu leo wanaabudu katika uniform. Watu leo wanaenda kanisani kwa sababu ya mazoea, wapate mahali pa kuzikwa, wapate mahala pa kufanya maungamo na kitubio, wapate mahali pa kufungishwa ndoa, wapate misaada mbalimbali ya kiroho. Lakini bado hofu kuu haijawaangukia ili waweze kuwa na kuona tofauti ya ibada, ya kuabudu, ya kujifunza neno la Mungu, ya maombi na nguvu za uponyaji zipate kuleta udhihirisho katika maisha ya watu. Leo watu wanajiishia kwa sababu ya majina ya kanisa, majina ya madhehebu yao. Watu wanajivuna kwa sababu ya jina la kanisa, lakini hawajivuni kwa sababu wanamjua Kristo. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 24 anasema, ajisifuye ajisifu kwa sababu ya jambo moja tu, kwa sababu ananijua mimi nitendaye hukumu na haki. Lakini mwenye nguvu au aliye tajiri au mwenye mali au mwenye hekima au mwenye akili asijisifu kwa sababu ya hekima yake, utajiri wake, elimu yake, mamlaka yake, nguvu alizo nazo, bali jambo moja, kumjua yeye. Utamjuaje yeye kama hofu kuu haijakuangukia? Utamjuaje yeye kabla hujaiona ishara, maajabu au miujiza na maajabu? Utamuonaje au utajuaje kama hujaona nguvu ya udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu kupitia huduma ya Roho Mtakatifu? Kwa hivyo leo hukumu ya Mungu itaanzia kwenye nyumba ya Mungu. Hofu kuu itawaangukia na baadaye itaanza kusambaa katika nyumba mbalimbali za watu, katika nyumba za ibada, hata kwa Waislamu. Roho Mtakatifu hana mipaka, hazuiwi na dini, hazuiwi na dhehebu. Atawaangukia na hofu kuu itawashika. Wataanza kujua Mungu ni nani, na huyu Kristo tunayemhubiri asubuhi, mchana na jioni ni nani. Wakati unakuja, na ndio maana mwezi huu utakuwa ni mwezi wa maajabu. Ingawa watu wengi wako kwenye mambo ya imani na mapokeo yao, lakini wengi wataokoka katika kipindi hiki. Nilikuwa Dar es Salaam kule airport. Kilichonishangaza, watu waliokuja kuokoka ni wale watu wa imani kali. Wengi walikuja kuokoka. Nikawa najiuliza na pamoja na mambo yote yanayoendelea ya mapokeo yao, lakini watu wanaacha wanakuja kuokoka. Na tunamuona Anania na Safira walikuwa ndio ishara ya kwanza ya nguvu ya udhihirisho. Hofu kuu ikawaangukia wale waliokuwa hawajui Yesu ni nani. Utamuona Yesu kwa matendo makuu ya nguvu ya udhihirisho. Siku moja niliwahi kumwambia mtu mmoja, alikuwa ni wa imani kali. Nikamwambia hivi, kama unabeza habari za Yesu Kristo ninayekuhubiri leo, usiku wa leo nenda kafunge chumba chako, zima taa, alafu anza kukejeli, useme nataka nikuone Yesu wewe, nikuone Yesu wewe, kama unaweza hata kuwasha taa. Si umezima taa, si umembeza Yesu, si umemkejeli Yesu, hebu utashangaa Yesu atawasha taa. Si unasema Yesu hawezi kuwasha taa? Nikamwambia sio miujiza ya majini au mashetani, hapana. Yesu unayeweza kumbeza au ukamkebehi, ukadhani kwamba Yesu sio mwenye nguvu, Ukisoma kitabu cha Isaya anaitwa mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, mwenye uweza wa kifalme mabegani mwake. Huyu ni kamanda, ni jemadari mkuu, na anaitwa Simba wa kabila la Yuda, jemedari wa vita. Huyu anapigana vita kupitia vinywa au kinywa cha wapakwa mafuta. Atawapiga kwa fimbo ya kinywa chake, fimbo ya chuma kupitia kinywa chake. Atabadilisha wenye dhambi kugeuka na kurejeza mioyo ya wababa iwarejee watoto na mioyo ya watoto iwarejee wababa. Huyu ndiye anaitwa Kristo. Nataka nikwambie, huduma ya Roho Mtakatifu itakapoanza kufanya kazi, hata wale ambao walikuwa wanajivunia elimu zao, vyeo vyao, nguvu zao, mamlaka zao, watapomoka. Wala rushwa wote barabarani ambao wanatusumbua mara kwa mara watakamatwa huko barabarani. Nguvu ya Mungu itawashika, watakuwa wamejaa hofu. Hao wanaojiona miungu watu, hofu ya Mungu itawashika, itawakamata, watapomoka. Hiyo ni tahadhari kwako wewe mwenye kiburi, unayejiona umefika. Biblia inasema ajidhania amesimama, angalia asianguke kama Anania na Safira. Hofu kuu inaenda kushika dunia. Katika mstari wa 12, Matendo ya Mitume sura 5 mstari wa 12, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote waliokuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleiman na katika wote wengine, hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ingawa kivuli chake kimwangukie mmojawapo wa wao. Hii ni karama ya uponyaji ambayo inaambatana na matendo ya maajabu. Kwa ishara na maajabu kupitia mikono ya mitume. Na leo Mungu ametuacha sisi tuendelee kufanya kazi hii kwa mikono hii ambayo unaweza ukaiona ni mikono ya kawaida, lakini hata mikono ya Petro aliyekuwa mvuvi iliweza kufanya ishara na maajabu. Na nimekuambia leo ni siku ya maajabu, ni siku ya mikono ya mitume itaenda kushika mikono ya watu ambao mikono yao imepooza, mikono yao inafanya vitu haviongezeki, mikono yao inafanya vitu vinakufa, mikono yao inafanya kazi zinaharibika, mikono yao inafanya vitu vinapotea, mikono yao inafanya vitu vinakufa. Leo tutatoa huduma hii, huduma ya kushika mikono. Tutashika hiyo mikono. Watanzania ni wavivu na mikono yao ni mivivu. Biblia inasema afanyaye kazi kwa mkono mlegevu ataishia katika umaskini. Leo kwa nini Watanzania wengi ni maskini? Kwa sababu mikono yao ni milegevu. Mungu amenipa neno hili la huduma ya Roho Mtakatifu ili maajabu yaanze kutokea kwenye maisha yako. Unaweza ukasema mimi siendi kwa sababu tayari nimeshabarikiwa. Bado unahitaji uje, hata kama una kazi gani, uje leo, uje Ijumaa, uje Jumapili. Haijalishi mtakuja 10,000, wote mtashikwa mikono.
Na huduma hii Roho wa Mungu ameniambia kuna mambo yanaenda kutokea, kuna vitu vikubwa vinaenda kufanyika, kwa sababu neno la Mungu linadhihirisha kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara nyingi, na ilifika wakati wagonjwa wanalazwa kwenye majamvi. Kivuli cha Petro kilifufua wafu, kivuli cha Petro kiliponya wagonjwa. Sasa kuna nguvu kubwa ya udhihirisho itakayotenda kazi sasa. Na ndio maana unaitwa mwezi wa maajabu. Sio kwamba Mungu ataacha kuendelea kuponya, hapana, ataponya kwa wakati wote bila kujali siku wala mwezi. Lakini kwa sababu mwezi huu ni mwezi wa maajabu, nataka uje ushuhudie wewe uone. Kivuli tu kitaponya. Utasema nimekuja kivingine. Utasema kumbe ulikuwa umeenda Nigeria. Hapana. Hapana, nilikuwa kwenye huduma Dar es Salaam. Nataka nikwambie Roho wa Mungu amenisemesha nikiwa na hudumu pale Dar es Salaam. Amenisemesha kuwabariki watu kwa ishara na maajabu, kwa mikono ya mitume ishara nyingi zitafanyika. Utasema ngoja tuje tuone. Utaona wewe. Utaona wewe. Sikiliza mwana wa Mungu. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake, hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magodoro, ili Petro akija, ngawa kivuli chake kiwaangukie mmoja wao wapo. Unaona bwana, Petro tu kivuli chake tu kiliwaangukia watu wakapona. Sisi hakutakuwepo na kivuli. Ni wingu kuu la Roho Mtakatifu litashuka. Umekuwa na matatizo ya muda mrefu, umeomba na kuombewa, umewekewa mikono mpaka umeota vipara kama cha Mwemezi. Nataka nikuambie, hutawekewa mkono kichwani, utashikwa hiyo mikono. Nataka nikwambie, mikono hii ambayo Mungu ametupa ina kazi kubwa ya kufanya kwa ajili yako, na tutakunenea na kukutamkia. Anasema hivi, nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa wao, wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Leo nataka nikuambie habari ya karama ya uponyaji ambayo itatembea mwezi mzima. Tunatembea kwenye kipindi cha wingu la uponyaji. Unaweza ukasema huyu mzee anasema nini? Mimi sio mzee mpendwa, mimi ni kijana. Na ndio maana nakwambia matendo makuu ya Mungu ya nguvu ya udhihirisho kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Na leo utaona manifestation ya nguvu ya anointing ministering, yani huduma ya Roho, huduma ya mafuta ya Roho Mtakatifu katika kipindi cha maajabu. Uone kwa nini iwe hivyo? Kwa sababu Mungu anataka watu waamini. Watu walikuwa hawajawahi kuamini. Siku zote nimekuwepo hapa miaka 7 hapa nikifanya huduma hii, watu wakiongea ongea, wakisema sema, wakina Anania na Safira, watu wakijaribu kumdhihaki Mungu, watu wakijaribu kubeza, watu wakijaribu kukebei, watu wakijaribu kukejeli na kusema maneno yao, na wengine wakijaribu kuwatoa kwenye imani hii, na wengine wakiwashawishi ili wasiamini. Nataka nikwambie, kengele imepigwa, baragumu imepigwa. Ninaposema kengele imepigwa, mnajua wengine kengele zikilia watu wanavyokimbia. Sasa hii ni kengele ya Roho Mtakatifu, itasema na wewe mwenye tatizo, Kuna watu wako Mwanza, kuna watu wako Dar es Salaam wamekuwa wakipiga simu, wana mauvimbe kwenye kwapa, kwenye matiti, kwenye tumbo. Sasa huduma hii itakuangukia. Kama una ndugu yako yeyote ana tatizo lolote, njoo uone jinsi Mungu atakavyoweza kufanya. Hazuiwi na mipaka, hazuiwi na umbali, hazuiwi na kuta za nyumba. Unaponisikia ukiwa nyumbani kwako, ndivyo na Roho Mtakatifu atakavyopenya kwenye tatizo lako au tatizo la ndugu yako ambaye tatizo hilo limeshindikana na wanatarajia kumfanyia operation. Hatafanyia operation. Na ndio maana kwa mikono ya mitume ishara na maajabu zikatendeka. Na sasa mwezi wa maajabu, ishara na maajabu zitafanyika hapa hapa kupitia studio hapa. Kuna wengine watapona hata kabla hawajafika. Kuna mtu mmoja jana amenitumia message hapa. Nilipoanza kile kipindi Jumanne, alikuwa ana tatizo kubwa la kutokwa na damu bila kukoma. Nilipotabiri tu hapa nikasema damu ikakoma. Ikakoma mpaka sasa. Kusema tu akaamini hivyo, kwa sababu kuna wingu zito la karama ya uponyaji litaanza kutembea juu ya nchi. Litatembea juu ya nchi, haijalishi wewe uko wapi. Nimehudumia watu wengi Dar es Salaam kwa siku hizi ambazo nimekuwepo. Watu walikuwa wanatembea kwa magoti. Wanatembea kwa magoti. Sijawahi kuona, mimi sijawahi kupigiwa magoti, lakini nguvu niliyokuwa Mungu amenivika, walikuwa wanatembea kwa magoti. Wanatambaa. Sio kwa sababu mimi nina kitu, hapana. Mungu anataka kuonyesha matendo makuu ya nguvu ya udhihirisho kupitia huduma hii. Sio huduma ya madhabahu na ukombozi na urejesho, huduma ya Roho Mtakatifu. Maana watu wengine wanadanganyika na majina ya makanisa, majina ya madhehebu. Nazungumza huduma hii ya Roho Mtakatifu ambayo itasababisha matendo makuu ya nguvu ya udhihirisho kwa kanisa. Na wale walioko pembeni wataanza kuvutwa na ule uwepo wa Roho Mtakatifu katika kuhudumia watu mbalimbali wenye matatizo. Na usije na mikono yako mitupu. Unakuja na mikono mitupu unataka kuombewa, alafu ukishapona unaenda huko kusema sema. Usije ukawa kama Anania na Safira. Sikiliza mwana wa Mungu. Nayo makutano ya watu wa mji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu, na wote wakaponywa. Kuna mtu usiku alinipigia simu anasema mgonjwa amewashinda, ana mapepo, yuko Rugera tu hapo. Nikamwambia mlete madhabahuni, mimi nimuombee pepo akiwa amefungwa nyumbani. Nataka aletwe pale akiwa amefunguliwa. Mimi siombee mgonjwa aliyefungwa kamba hata siku moja, hata angekuwa kichaa. Simwombee akiwa amefungwa minyororo, kwa sababu anayehudumu sio mimi, ni huduma ya Roho Mtakatifu inayotenda kazi. Mimi kwa sababu ni mtumishi wake, atanitumia kwa ajili ya kushika, kukugusa, ili uone kama huduma ya Roho Mtakatifu haitafanya kazi, ili uone kama karama ya uponyaji haitatenda kazi, ili uone matendo makuu ya nguvu ya udhihirisho kupitia ishara na maajabu na miujiza kama hazitatenda kazi. Ukisoma ule mstari wa 17, akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Watu wamejaa wivu wanapoona Mungu anaponya watu. Kuna watu hawapendi kuona watu wanaponywa. Wanataka watu waendelee kukaa humo humo, wamefunga, wamefungwa. Waendelee kufungwa fungwa na kufunikwa.
Mwana wa Mungu, hiki sio kipindi cha kufungwa na wala sio kipindi cha kufunikwa. Ndio maana Mungu anataka huduma ya Roho Mtakatifu ya kufunua vitu vyao ambavyo vimewafanya waendelee kutembea wameinama kama ng'ombe. Wamejaa huzuni, wamejaa masikitiko, wamejaa uchungu, wamejaa malaumu na manunguniko kwa sababu ya mateso yao ambayo hayaishi. Wamejaribu kumuita Mungu asiyesikia. Wamejaribu kumuomba Mungu ambaye haleti majibu. Lakini leo wingu limetanda katika mwezi wa maajabu. Walete wagonjwa wote wataponywa. Walete wenye shida wataponywa. Mimi sipigi kelele ili nipate waumini. Wala sihitaji waumini mimi. Nataka ili nguvu ya matendo makuu ya Mungu, ya nguvu ya udhihirisho ionekane. Maana si walikuwa nasema, oh, yule mzee sasa hivi upako umeisha. Upako ulinipa mimi, ulinipa wewe. Mimi sipewi upako na mtu na sijawahi kuwekewa mkono kuombea upako mimi. Nimeitwa toka tumboni mwa mama yangu nikiitwa mtumishi. Mimi mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu asemagi uongo. Wenye wivu kama hao wakuu wa makuhani na wa madhehebu ya Masadukayo wakaona wivu, wakamuonea Petro wivu. Najua kuna watu wataona wivu, wengine watakuwa na sonya. Unasonya wakati utakuja kuombewa hapa. Kuna watu walikuwa wanasema vibaya, leo sinawaombea hapa. Si leo wengine wameshapona na wametulia. Ukija nikakuombea utulie. Wakawakamata mitume, wakawaweka ndani ya gereza. Lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Nataka mwaka huu, mwaka wa kutoboa, uwaambie watu habari za uzima huu ambao umekuwa ukifundishwa na ukiona matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako. Inawezekana kama ilivyo hawa watu wakuu wa makuhani, pengine mkuu wa makuhani akawa mume wako wa kukuzuia kwamba usiende kwenye maombi. Mkuu wa makuhani na wale wa madhehebu ya Masadukayo wakakuzuia, wakasema, huu ni mwezi wa toba, tulia, usiende. Wakakuzuia. Leo utaachiliwa. Na wengine walijaribu kuwatia wakina Petro gerezani, malaika akawafuata akawatoa, akasema, enendeni mwende hekaluni mkajionyeshe na mkayaseme maneno ya uzima huu, ya kwamba Kristo yuko kazini kwa ajili ya wakati wake. Huu ni wakati uliokubalika kwa ajili ya watu wake ambao wamekuwa na mateso mengi, na hasa kipindi kama hiki cha uchache wa fedha, uchache wa chakula, uchache wa mambo mengi. Watu wengi wanahangaika, na ndio maana matapeli wamekuwa wengi. Matapeli wa kwenye mtandao wanaopiga simu, hofu kuu itawaangukia. Acha kutapeli watu, acha wizi, acha ulaghai. Hofu kuu itakuangukia, utakufa kama Anania na Safira. Nikwambie kabisa, usiwe mchoji. Wasukuma wanasema wachoji. Wachoji ni kweli ni watafutaji, lakini nia yao na lengo lao si kwa sababu ya nia njema, ni kwa sababu ya uovu ulioko ndani ya mioyo yao. Kipindi hiki, na nilisema wakati ule tunaanza mwaka, mwaka huu ni mwaka wa kutulia na kuwa msikivu, kufanya kazi ya Mungu, kutumika kwa ajili ya Mungu, kuhakikisha huduma ya kazi ya Injili inasonga mbele. Sio kula na kustarehe au kujifurahisha peke yako.
Ni lazima mikono yako ihusike katika kubariki kazi ya Mungu. Na ndio maana nataka niwashike mikono wote watakaochelewa, mimi nitatoa huduma ya kushika mikono. Nihakikishe kwamba mwaka mzima hutapotea kitu chako, hutapata hasara, hutalaza wagonjwa, hutatumia mapato yako kwa sababu ya madawa, hutahangaika katika uchache wa mvua, hutalala njaa, hutashinda njaa. Labda kama uko safarini, kama mimi nayeendesha gari usiku wa manane, naweza kulala njaa kwa sababu ya mazingira, lakini si kwa sababu mimi nasukumwa na hali yangu kifedha au kiuchumi au kimaisha, la hasha. Kwa hivyo mwezi huu wa maajabu, karama ya Roho Mtakatifu ya uponyaji itaanza kufanya kazi, na ilikuwa inafanya kazi. Maanake wako watu wengi ambao wamepona magonjwa ambayo si ya kawaida ya kuelezeka. Sasa kwa sababu Roho wa Mungu ameniruhusu niyaweke wazi, nikuambie, usikalie kukaa unahuzunika, unanung'unika huko nyumbani juu ya hali yako. Hiki ndicho kipindi chako cha kujiliwa kwako. Ndio kipindi chako cha kujiliwa kwako, ndio mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Na ndio maana mwaka huu unaitwa mwaka wa kutoboa na kupenya. By fire, by force. Wanaweza wakakuzuia, wakakuambia maneno yote, lakini mwaka huu ni mwaka wako. Sema mwaka huu ni mwaka wangu. Kwa nini? Kwa nini ni mwaka wako? Kwa sababu kuna huduma ya Roho Mtakatifu inaenda kutembea na wewe. Wingu kuu limeshuka kwa ajili ya kuhudumia watu mbalimbali wenye magonjwa yao ambayo wao wanayaita ya kwao. Wana kisukari chao, wana kansa yao, wana uvimbe wao, wanasema figo. Na ugonjwa wa figo, unajua mimi na upungufu wa damu ndio ugonjwa wangu, na sikoseli, mtoto wake anaanguka kifafa. Hata anguka kifafa. Nimesema wingu hili la huduma ya Roho Mtakatifu limeshuka kwa ajili ya kuondoa vifafa. Nilikuwa nasikia mtaalamu mmoja anafundisha habari ya magonjwa ya kifafa kwamba sijui nini sijui nini, wala sio kurogwa, sawa. Lakini kila tatizo unaloliona juu ya mtu, nyuma yake yuko Ibilisi. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa 8 anasema, mwana wa Mungu alidhihirishwa apate kuzivunja kazi za Ibilisi. Hizo kazi za Ibilisi ndizo zinaleta vifafa. Kazi za Ibilisi ndizo zinaleta kansa. Kazi za Ibilisi ndizo zinaleta uchache wa mvua. Kazi za Ibilisi ndizo zinaleta magonjwa. Kazi za Ibilisi ndizo zinaleta uchache hata wa fedha. Ukiona unaishiwa ishiwa tu, nyuma yake yuko Ibilisi. Anataka uende kufanya mambo ya matambiko au ukaende kwa waganga, na kule kwa waganga kunataka pesa. Wewe una pesa, unaambiwa leta pesa. Kauze kuku, kauze mbuzi, utauza mpaka ufilisike. Lakini huduma ya Roho Mtakatifu ni bure, ili mradi tu sadaka yako unaileta kwenye mikono yako na unasema kabisa juu ya matatizo yako ulio nayo. Watoto wameshindikana kwenye ndoa, kwenye nyumba yako. Huu ndio wakati wa kuwanenea watoto wako juu ya mambo mazuri, maana wingu limeshuka kwa ajili ya watoto wako. Nimesema hivi, wingu kwa sababu limeshuka kuhudumia kila mtu, haijalishi wewe ni nani, wewe na cheo gani, wewe njoo. Una kazi gani, wewe njoo. Umeshindikana kuolewa, umri umekaribia miaka 40, kuna wakwako wa kufanana na wewe atajitokeza, na Mungu atakuhudumia katika kila eneo. Atakuhudumia kwa mahitaji ya kimwili, atakuhudumia kwa mahitaji ya kiroho, atahudumia watoto wako, atahudumia ndoa yako.
Kuna wengine wamelima mahindi yamekauka na wanatabiri njaa. Nataka nikwambie hakutakuwepo na njaa hata kama mvua imeharibu mahindi, hata kama majaruba hayana maji. Mchele utakakotoka hutaamini, hutaamini, na bei ya mchele itashuka. Maana watu wengi wanapenda kutangaza njaa. Nimeona Kenya toka Ruto ametawala, watu wanatembea na masufuria na vijiko, wanapiga sahani, njaa, njaa, njaa. Mimi siwezi kutoa unabii wa njaa. Natoa unabii kwamba watu watakula na kushiba, wala ambao watahudumiwa na huduma ya Roho Mtakatifu, watahudumiwa na matendo makuu ya Mungu ya nguvu ya udhihirisho. Watashangaa jinsi watakavyokula wakashiba, jinsi watakavyokuwa wananona. Kipindi cha Danieli, wakina Shadraka, Meshaki na Abednego walipokuwa wamejitenga au wametengwa, hawakukubali kula chakula cha mfalme. Walikula mtama na maji, lakini walikuwa na afya nzuri kuliko vijana waliokula mezani kwa mfalme. Ni kweli unaweza ukawa unakula kwa mfalme, lakini mimi nikanywa maji na kula mtama, nikawanda zaidi, nikastawi zaidi kuliko wewe unayekula kwa mfalme. Angalia watu wengi ambao wanalipwa mishahara mikubwa. Sisi ambao hatuna hata mishahara tunastawi, na Mungu anaziangalia nyumba zetu, anaangalia watoto wetu, anaangalia mambo yetu. Gharama za maisha ambazo tulikuwa tunazitumia wakati ule kabla hatujawa kwenye orodha ya kitabu cha mfalme, tuko nje ya ufalme wa Mungu. Tuliteseka, tulinyauka, tuliugua magonjwa ambayo hayaponyeki, lakini kwa matendo makuu ya Mungu ya nguvu ya udhihirisho, kwa ishara na maajabu na miujiza, tukapona. Na leo tunakula, tunakunywa. Na nataka nikwambie mwana wa Mungu, usije ukaona mashaka juu ya haya ninayosema, ukadhani labda ni maneno ya kusemwa. Mimi huwa sikurupukagi. Unaweza kusema leo baba kaja kivingine, inawezekana labda anaona waumini wamepungua. Mimi nina watoto wengi hapa Kahama, hata wale ambao wanaabudu kwenye makanisa mengine, wanafunzi wa Yesu. Sisi kazi yetu ni kuwafanya wanafunzi wajue Yesu ni nani na amewatuma nini ili wafanye nini, waishije katika huyu Kristo. Maana Kristo akiwa ndani yao watakula pamoja naye, watakaa pamoja naye, atawahudumia katika mahitaji mbalimbali. Wingu limeshuka. Sema wingu limeshuka kwa sababu mwaka huu ni mwaka wangu. Ndio maana ni mwaka wa kutoboa. Tunaona hapa watu wenye wivu, kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio wa madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu, wakawakamata. Ndio nikuulize, unaweza ukamkamata samaki kweli kwa mikono? Anateleza. Maana yake kwenye maji, na kwenye maji ndiko kuliko ulimwengu wake. Kuna ulimwengu wa samaki wa maji. Maana yake samaki hakai kwenye nchi kavu, anakaa kwenye ulimwengu wake wa maji. Mimi ninakaa kwenye ulimwengu wangu wa roho. Na ndio maana Petro na Yohana, hao mitume walipokamatwa wakawekwa gerezani, walishangaa makomeo hayakuwazuia wasitoke. Mageti waliokuwa wamefungiwa na minyororo waliokuwa wamefungiwa haikuwakamata wala haikuwazuia. Walitoka, na malaika akawaambia, nenda mkasimame hekaluni mkaseme maneno ya uzima huu. Bwana atakapokuwa amekuponya leo, usimame hekaluni hapo, umwambie mchungaji wako huduma ya Roho Mtakatifu ya nguvu ya udhihirisho ya karama ya uponyaji ndiyo iliyoniponya.
kwenye madhabahu fulani, useme. Usiseme mimi namshukuru Mungu nimepona bila kusema. Useme kama alivyoagizwa Petro na mitume wenzake, mkawaambie hao ambao walikuwa wamewafunga gerezani, mkawaambie maneno ya uzima huu. Na hapa mimi nasema juu ya uzima wako, ili uweze kuondokana na tatizo la kila siku, magonjwa kila siku, misiba kila siku, vilio kila siku, kupigwa kama ng'ombe. Unapigwa kama ng'ombe wa Maksai wakati analima. Huu ni msimu wako wa kukomesha machozi yako. Huu ni msimu wako wa kunyamazisha vilio vyako, kelele kwenye maisha yako. Wewe mwanamke ambaye umekuwa ukitokwa na damu na ni mjamzito, lakini damu inatoka, kupitia huduma hii damu zitakoma, mimba itakuwa haitavia, haitaharibika, kwa sababu neno la Mungu anasema hapata kuwepo mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Matasa wote wanaenda kubeba mimba, labda kama hawana waume, labda kama waume zao wana low count sperm, wana upungufu wa nguvu za kiume, na hata wale ambao wanaume ambao wana upungufu wa nguvu za kiume, huu ndio wakati wao wa kuzalisha. Maana Mungu amesema nao, zaeni mkaongezeke. Lazima mzae by fire, by force, by power. Na nguvu hii ambayo inatokana na huduma ya Roho Mtakatifu kupitia karama ya uponyaji, hata hapo ulipo kuna vitu vinaenda kufanyika, kuna vitu utaanza kuvisikia, kuna vitu vitaanza kuchomoka, kuna vitu vitatoka kwenye mwili wako. Wewe ulikuwa unajikuna, unawashwa, yaani utashangaa vitu vinachomoka, jasho litatoka. Ukishatokwa na jasho, nenda kaoge, ndio toa ushuhuda, ndio toa ushuhuda. Wewe ulikuwa unavuja damu ambazo hazina mpangilio, zikikoma njoo utoe ushuhuda. Wewe ambaye ulikuwa ukiharibu haribu mimba, haitaharibika, maana leo kuna huduma ya Roho Mtakatifu na karama ya uponyaji inatembea. Sio kusema oh, mimi nimeponya fulani sisi hata idadi ya watu waliopona hatuna. Maanake wote wale ni wa Mungu, wanaponywa, wanaendelea na maisha yao, wanamshukuru Mungu, wanamtukuza Mungu huko waliko. Na ndio maana waliambiwa mwende mkajionyeshe kanisani. Hata Yesu alipomponya yule kipofu alisema nenda kajionyeshe kwa kuhani. Alipomponyesha yule mkoma aliyerudi, nenda katoe shukurani kanisani. Nenda katoe shukurani kanisani. Jionyeshe kwa kuhani wako kwamba mimi nimeponywa kupitia huduma ya Roho Mtakatifu. Karama za Roho Mtakatifu zitakapoanza kuponya watu, watu wengi hofu itawashika. Na wale ambao wanazuia isivyo haki vya Mungu wanatakiwa wampe Mungu. Kuna watu hapa Mungu amewatendea mambo makuu, pesa zimejaa humo ndani ya makabati, hawajui wazifanyie nini, wanawaza kujenga majumba. Kuna watu hapa wana majumba mengi, lakini wanafilisika, wanaanza kuyauza. Kwa hivyo ujue shetani hata ukimpikia pizza au baga, wengine hamjui hata pizza au baga ni nini. Ni chakula ambacho kinatengenezwa kitaalamu sana, kitamu. Shetani hata umfulie chupi, shetani hata umpige mswaki, umsugutue meno, shetani hata umpe chai ya maziwa, atakunyonga tu. Na watu wengi wamenyongwa bila kujua. Na nimesema kengele imelia, baragumu imepigwa. Kitabu cha Amosi sura ya 3 anasema, je, tarumbeta inaweza kulia katika mji Isiashirie habari mbaya au hatari. Na Mungu hatafanya jambo bila kuwajulisha au kumjulisha mtumishi wake mambo yatakayotokea. Kwa hivyo nataka nikwambie, jipange kwa wingu lililotanda hapa juu. Jipange kwa ajili ya manifestation. Jipange kwa ajili ya anointing ministering. Kuna vitu vinaenda kufanya. Hii ni healing ministry ndio inaenda kutembea kuanzia leo. Na kuanzia ile Jumaa ngapi? Tarehe 1 jana. Mungu anatenda. Sio atatenda, anatenda. Haijalishi wewe uko wapi, tatizo lako ni gani, ni mambo gani ambayo yanakusibu, umetafuta kazi imeshindikana, njoo leo. Na unaponisikia nimesema jiandae kwa ajili ya huduma ya Roho Mtakatifu. Jiandae. Jana nilisema kitabu cha Isaya sura ya 10, akanasema hivi. Ngoja nirudie nikusomea hapa. Haleluya. 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka. Jana nimezungumzia habari ya mizigo na nira. Sasa ngoja nikuulize, hayo matatizo ulionayo wewe unadhani ni nini? Matatizo ulionayo ni mzigo, ni mizigo yao, wamekutwisha wao na haifikishwi inakotakiwa kwenda. Wewe unabebaga tu mizigo. Usiku unabeba mizigo, mchana unabeba mizigo. Kuna mtu mmoja aliandika kwenye gari lake akasema, punda hajasoma, hajawahi kwenda chuo kikuu, lakini hakosi kazi. Leo tuna watoto wengi wamesoma vyuo vikuu, hata kwangu mimi wapo, wanazidiwa na punda, ingawa wanapigwa, lakini hawakosi kazi. Kama unazidiwa na punda, njoo uone kama Mungu hatatenda. Shida, watu wengi hawapendi kunyenyekea. Hofu kuu ikushike, uache kuhangaika na makaratasi. Unashinda unazunguka na makaratasi. Mwisho aitwa yule kijana mwenye kubeba bahasha mkononi. Achana na kubeba mabahasha. Unatembea ofisi, watu wanakusanifu. Hao walioko maofisini nafikiri walitembea na mabahasha. Kuna ndugu zao waliwavuta wakawaweka pembeni. Na wewe upate kibali cha kuvutwa kuwekwa pembeni na watu wakuingize kwenye mkondo wao. Anasema hivi, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Utumwa, mzigo wa utumwa, kutumikishwa. Unaingia kwenye ndoa, yani unakuwa mtumwa. Wewe ndio unalala wa mwisho, unakula cha mwisho. Ni mzigo umebebeshwa. Unazalishwa mpaka watoto wanavaa sungura, watoto wa sungura. Hakuna interval. Mtoto afikisha hata mwaka mmoja na nusu, miezi 6 tu mimba, miezi 6 mimba. Ni mzigo. Ni kweli kuzaa ni baraka kutoka kwa Mungu, lakini sio hivyo. Mzigo, mateso. Una pesa lakini hizo pesa huzifurahii, ni mzigo. Kuna watu wengine pesa mpaka zinanuka, yaani akizisikia tu harufu anazichukia. Kwa hiyo pesa hazina majibu, ingawa Biblia inasema fedha ni jibu la mambo yote. Ni kweli, lakini sio suluhisho la matatizo yako. Unaweza ukawa na pesa lakini ukafa. Unaweza ukawa na fedha lakini nyumba yako ikaungua na zenyewe zikaungua, zilizuia moto. Unaweza ukawa na fedha bado ukapata ajali, pesa zilizuia ajali. Haya ni mambo ambayo yamewekwa kwenye system fulani, kwenye mfumo fulani, na tunaushughulikia huo mfumo. Ndio kazi ambayo tumepewa kukuambia njia ni hii. Kusoma Isaya 35 anasema njia ni hii, nitakusomea baadaye.
Sasa nataka safari hii mizigo yote uliyobebeshwa na wao, sasa hawajulikani ni wakina nani waliokupa mizigo hiyo, tutaiondoa. Anasema mzigo wako utaondoka, mzigo wake utaondoka begani mwako. Soma vizuri, mzigo wake utaondoka begani mwako. Huyu aliyekubebesha hii mizigo kwenye huduma hii ambayo tutaifanya, hiyo mizigo itarudi kwao, itaondoka au itaondolewa ili uwe huru. Mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru kweli kweli. Free, free, free indeed. Free as a molecule. Yaani utakuwa huru kweli kweli. Utakuwa unatembea unacheka. Siku moja niliwahi kufundisha nikasema kuna siku utachekea chooni. Watu bado hawajawahi kuona uzuri wa Mungu, hawajaonja uzuri wa Mungu, wema wa Mungu. Ndio maana Mungu anataka kukufariji. Ndio maana Mungu anataka kukufurahisha. Akuondoe katika kutembea umenuna, umenyonga shingo. Maanake kuna watu wengine wananyonga shingo. Akigeuka shingo inauma, akifanya hivi shingo inauma, akifanya hivi mgongo unauma, akifanya hivi, kwa sababu ya mizigo. Nira imeshikilia nira yake. Na jana nikasema jitieni nira yake Yesu kwa sababu ni laini, na tujifunze kwake kwa sababu yeye ni mnyenyekevu wa moyo na ni mpole wa moyo. Yesu anasema tafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na haya yote mtazidishiwa. Na Yesu anasema pamoja na udhia mtapewa mengi. Yesu anamjibu Petro anasema tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu anasema mtapata wake, waume, mali, utajiri pamoja na udhia. Ndio maana ya kuzidishiwa, ndio maana ya kutoboa. Sasa mbona una madeni? Madeni si ya kwenu, kwani madeni yangu. Mimi sidaiwi, mnadaiwa ninyi. Mnadaiwa ninyi. Kwani mimi nikuja na madeni mimi? Mimi sijaja na deni hapa. Deni mmelizalisha nyie. Wenye madeni mmenifuata, mmesababisha na mimi niwe na madeni kama alivyokuwa Daudi. Watu 400 walimfuata kule pangoni. Na wote walikuwa wanakimbia wanadhani watapata chakula, wakamkuta Daudi naye hana chakula. Akaenda kwa Nabali na akamdhihaki, akamnyima chakula. Mungu bariki mke wake na Nabali, Abigaili, akawapa chakula. Na ndio ilikuwa salama ya Nabali. Na wewe Nabali ambaye unazuia vitu vya Mungu, unamzuia hata mke wako asije kanisani. Maana ya Nabali ni mwanaume mpumbavu asiye na akili. Na tuna watu wengi ambao hawana akili kwa sababu wanawazuia hata watoto, wanazuia hata wake zao. Usije ukawa miongoni mwa wake na Nabali. Wewe mwanamume mwenye akili, ruhusu familia yako waabudu. Wewe endelea na mambo yako, hofu ya Mungu itakushika huko. Wape sadaka, walete sadaka, watoe zaka, wamfurahie Mungu, waje na sadaka za imani za ukombozi, walete kwenye nyumba ya Mungu. Uone kama familia yako itaendelea kuwa na mateso. Sikiliza sasa mstari wa 5, naruka, baadaye nitakuja kukuambia kwa nini nimeruka hivi vipengele. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake aliyebubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Sasa haya maji yametoka wapi? Hivi vijito jangwani vimetoka wapi? Huduma ya Roho Mtakatifu itasababisha vitu visivyokuwepo viwepo. Maana Mungu ndiye Mungu anayesababisha mambo makubwa yatokee. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Hayo ni mabadiliko makubwa, mageuzi makubwa, mapinduzi makubwa kwenye maisha yako.
Hali ya uchache, ukame vitabadilika. Ulikuwa unaanza kunyauka, unazeeka, unachakaa. Mtu ana miaka 60 anasema yeye mzee. Jana aliyeshinda urais Nigeria na miaka 70. Sasa wewe una miaka 60 unasema mzee. Mtu amegombea na miaka 70 kawa rais. Mwenye wivu ajinyonge. Sasa wewe unafikiri miaka, umri, hayo ni mahesabu ya siku tu, miaka tu ni mahesabu. Lakini Mungu aangalii mzee, anaweza akakupa asubuhi, mwingine akapewa jioni, mwingine akapewa mchana. Na wewe usiangalie hali yako ulionayo leo. Mtu asikudanganye kwa sababu hujasoma. Mtu asikudanganye kwa sababu una pesa au familia yako sio ya matajiri. Huyu aliyekuja kuwa rais alikuwa ni maskini wa kawaida, akatajirika, Mungu amempa urais. Miaka 70 kaingia kwenye kiti cha enzi, leo ni rais. Na watu watasema huyo mzee, unataka kijana hawezi kuongoza. Vijana kwani wanaweza kuongoza wao? Vijana wana akili sawa sawa. Kwanza hawampendi Mungu, vijana wengi hawampendi Mungu. Wao wanataka waende pale wapate wachumba makanisani. Akija kanisani anaangalia mwanamke mzuri, amdanganye, akishamtumia anakimbia. Wengi wako hapo wanasumbua, wamekaa kama vimbuzi mbuzi. Leo wingu kuu, leo hofu kuu itakuangukia. Tulia. Ukija utulie. Nimesema usije na mikono yako hiyo mitupu. Na wewe utafanya huduma ya mikono wiki nzima, mwezi mzima, ni kuombea tu hiyo mikono mpaka ifanye kazi. Sikiliza, hapa hapatakuwa na simba wala mnyama mkali hata panda juu yake, hawataonekana katika njia hiyo. Na hao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, na watapata kicheko na furaha. Huzuni na kuugua zitawakimbia. Huzuni na kuugua zitafanyaje? Zitawakimbia. Kwa hivyo nimemaliza somo langu kwa namna hiyo. Mungu akitubariki, kesho tutaendelea na huduma hii.